Mungu analo jambo la kusema na maisha yako. Kama unaandika, nataka uandike kichwa cha somo: nguvu ya nuru katika maisha ya mwamini, the power of light in a life of a believer. Nguvu ya nuru katika maisha ya mwamini. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili tena ya wakati mwingine ambao umenipa. Asante e Bwana kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa ambao leo imeniachilia kusema kile ambacho umeweka ndani yangu kwa ajili ya watoto wako. Roho Mtakatifu, ukafafanushe neno hili kwa utukufu wako, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Kama ambavyo nimesema ya kwamba nitakuwa nazungumza kwa habari ya nguvu ya nuru katika maisha ya muamini. Kwa kama unaandika unaweza kuandika katika maisha yangu, sababu uipersonalize iwe ya kwako. Na kimsingi objective ama makusudio ama malengo ya somo hili ni kitu gani Roho Mtakatifu anataka kukiachilia siku ya leo kwenye maisha yako? Ni kwanza ni kuachilia nuru kwenye maisha, lakini cha msingi zaidi ni kuisababisha ile nuru iliyoko ndani yako iweze kumanifest, iweze kudhihirika na iweze kutenda kazi katika maisha. Haleluya! Kwa sababu kazi ya nuru sio kufungiwa mahali ama sio kufichwa. Biblia inasema ya kwamba mtu huwa hawashi taa na kuiweka chini ya pishi. Mtu huwa hawashi taa na kuiweka chini ya uvungu, lakini lengo la kuwasha taa ama lengo la nuru ni ili ikae juu ya kiango, ikae juu ya holder, ili ikikaa hapo iweze kumulika, iweze kuleta athari. Haleluya! Kwa hiyo inawezekana unayo nuru, na of course najua nuru tayari unayo, lakini the issue is unaweza kuwa na nuru ambayo iko chini ya kiango, iko chini ya uvungu. Nuru yako inawezekana imefunikwa kwa sababu mbalimbali. Haleluya! Lakini katika jina la Yesu siku ya leo nuru yako inakwenda kuangaza, inakwenda kuathiri katika jina la Yesu. Haleluya! Na nataka utufungue kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Labda nianze kwa kusema ya kwamba nuru ni miongoni mwa siri kubwa katika ufalme wa Mungu. Na sio tu katika ufalme wa Mungu, lakini nuru ni siri, ni mystery katika maisha. Kwa sababu ukuaji wa maisha ama ukuaji wa kitu chochote huwa unategemea sana na nuru au na mwanga au na mwangaza. Haleluya. Any life ina depend hapo, ina depend kwenye nuru. Kwa maisha yako, maisha ya familia yako na uelekeo wa maisha yako huwa unategemea na kiwango cha nuru, lakini pia na aina ya hiyo nuru ambayo uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa maisha yako siku zote yataenda ama yataongozwa ama yataelekezwa kule ambapo inapatikana nuru. Wangapi wameshawahi kulima? Wow. Hata kama hujawahi kulima lakini umeshawahi kuona mtu akilima, au inawezekana umewahi kupanda. Hata kwa bahati mbaya, kuna wakati wale ambao tumekulia Uswahilini, kuna wakati mama anaweza akawa anachambua maharage, alafu akayachukua ile maharage akayatupa. Haleluya. Alafu baada ya muda unashangaa nje ya nyumba kumeota nini? Maharage. Moja kati ya kitu ambacho nilikuwa najifunza na nataka nikushirikishe wewe ambacho kinahusiana na nuru ni hiki hapa. Ukichukua mbegu ya harage ukaipanda, aidha ukaifukia ama hata usipoifukia, and in fact huwa hatuipangi.
Kwamba ikae kwa kugeukia wapi, unairusha mbegu yoyote ile au hauiarrange, unaitupa. Haleluya. Huwa kupanda ni huwa tunapanda kwa kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu moja cha ajabu ambacho huwa kinatokea, sijui kama umeshawahi kujiuliza, huwa ni kwamba kuna vitu viwili huwa vinatokea. Kunatokea mzizi na shina au na jani. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba mzizi huwa unaenda chini, halafu shina huwa linaenda wapi? Linaenda juu. Haijalishi ile mbegu iliangukia kitumbo tumbo ama kwa vyovyote vile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unajiuliza ni kitu gani kinasababisha hii mbegu mizizi yake iende chini na shina lake ama majani yake yaende juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tumesoma mpaka la 7 tunajua kuna kitu kinaitwa photosynthesis. Haleluya. Ya kwamba huwa vitu au mimea huwa inakuwa kwa kuelekea kwenye uelekeo wa mwanga. Bwana asifiwe. Hata ukapanda mti hapa ndani, ukafunika au ili jengo zima, alafu ukatoboa sehemu moja, ule mti utakuta unajikunja. Haleluya. Unaelekea kwenye nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo na maisha ya mtu huwa yanajikunja kuelekea kwenye nuru aliyonayo. Bwana asifiwe. Kwa kiwango chako cha nuru ndio kiwango chako cha maisha. Aina yako ya nuru ndio aina yako ya maisha. Kwa kabla ya kutafuta maisha ambao unatafuta maisha, japo sijui kama maisha huwa yanatafutwa, cha kutafuta ni nuru. Unapokuwa na nuru ndani yako, maisha yako ni swala la muda, yataelekea kwenye huo uelekeo wa hiyo nuru. Haleluya. Haleluya. Chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, kuna nuru fulani ambayo ndio imesababisha hayo maisha yako yaelekee huko. Kwa hiyo ukitaka kugeuza uelekeo wako, haugeuzi marafiki au ugeuzi chochote, ila unageuza nuru. Haleluya. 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 Labda kama sijasoma hiyo Yohana, naomba tusome Zaburi 119 mstari wa 130. Zaburi 119 130. Tumefika pale. Anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha maneno yako, kulifafanusha neno, anasema huwa kunatia nuru. Haleluya. Kunatia nuru. Maana kumbe unapofafanushiwa neno, hilo neno huwa linabadilika linakuwa nuru. Linapokuwa nuru, anasema na kumfahamisha mjinga. Kwa neno la Mungu, nitaka niweke msingi wangu hapo sahihi ili ujue ninapozungumza nuru nazungumza nini. Kwa sababu neno la Mungu ndiyo nuru. Neno la Mungu huwa linageuka ndani yako linakuwa nuru ya maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa unapofafanushiwa neno, unapolisoma neno, unapolitafakari neno, hiyo ni process ya kuingiza nuru ndani yako. Sasa unapoingiza hiyo nuru ndani yako, anasema, unapoingiza hilo neno ndani yako, hilo neno linapofafanushwa ndani yako, anasema huwa lina change linakuwa nuru. Anasema huwatia nuru. Haleluya. Kwa kama kuna vitu ambavyo haviendelei sawa sawa kwenye maisha yako, unachohitaji ni kuwa na ufafanuzi wa neno specifically kwenye hilo jambo ili upate nuru katika hilo jambo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mama yangu Pastor Willy huwa anapenda kusema hivi, usiliendee jambo ambalo hauna ufahamu nalo. Yaani kama unataka kuliendea jambo lolote, unataka kufanya biashara, hakikisha kwanza una ufahamu wa hiyo biashara. Una ufahamu wa biashara kama general business, lakini pia una ufahamu Kwa hiyo biashara specific kwamba unataka kufanya biashara ya kuuza mahindi, lazima ujue uwe na nuru ya hicho kitu. Haleluya. Maana kama usipokuwa na nuru uta struggle. Sio kwa sababu hicho kitu ni kigumu, ila ni kwa sababu una giza kwenye hicho kitu. Haleluya. Kwa kufafanusha neno, kuwa na ufahamu kwenye eneo, huwa anasema hutia nuru. Sasa Yohana 1:4 na 5 anasema, Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na 5 anasema ndani yake. Of course ukianzia kule mstari wa kwanza ndio anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anaendelea. Sasa ukifika mstari wa 4 anasema ndani yake. Sasa ndani yake nani? Who is him? Ndani yake yule neno. Anasema ndani yake kulikuwemo na uzima. Anasema na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Anaendelea anasema kwenye mstari wa 5, anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndani yake, ndani hilo neno kulikuwa na nuru. Asubuhi nilikuwa nazungumza nikasema hivi, zamani nilikuwa ninashangaa kuona wagonjwa wale wenye diabetes, wenye kisukari wanazuiliwa. Amini, nilikuwa nashangaa kwa nini wagonjwa wa kisukari, nilikuwa najiuliza kwa nini wagonjwa wa kisukari moja kati ya effects zao ambazo huwa wanazipata ni kukosa nguvu, wanakuwa weak. Haleluya. Wanakuwa weak. Sasa kwa sababu hiyo ya kuwa weak, huwa wanakatazwa baadhi ya vitu kufanya. Huwa wanakatazwa kula vyakula vya wanga, si ndio? Wanakatazwa kula vyakula vya nini? Vya wanga. Nafikiri wengi mnafahamu kama umeshawahi kuona mtu ambaye ana kisukari. Sasa mimi nikawa najiuliza kuna uhusiano gani kati ya wanga, kati ya muogo, kati ya mahindi, kati ya vyakula vya wanga na huyu mtu kudhoofu, kukosa nguvu, kukosa energy. Bwana asifiwe. Lakini ukikumbuka kwa wale ambao tumesoma mpaka la 7, moja kati ya mazao ya wanga, yani ukila wanga, ukila carbohydrates, ndani yake kuna vitu vinatokea, inabadilika, inakuwa sijui sugar, kama nitakuwa sawa sawa, inakuwa sugar, lakini mwisho end product huwa ni energy. Tunafahamu? Haleluya. Kwa hiyo kumbe unajikuta ukila wanga, ukila miogo, ukila sijui nini, wali, chochote kile ambacho kwa kadiri unavyozidi kukila, wewe unaona unakula muogo, lakini kule ndani kinachotokea ni kwamba inabadilika, inakuwa energy, inakuwa nguvu. Ndio unaweza kutembea, ndio unaweza kufanya kazi, ndio unaweza kukaa na kuinuka. Haleluya. Lakini mwanzoni wewe ulikuwa unaona tu unakula nini? Unakula muogo ama unakula ugali. Bwana asifiwe. Au unakula chakula chochote kile ambacho ni wanga. The very same, anasema ndani yake kulikuwamo na uzima. Ndani hili neno kulikuwa kuna uzima. Na uzima anasema ulikuwa ni nuru ya watu. Oh. Kwa kumbe unapokula neno, wewe unaona unasoma maandishi. Lakini in fact hausomi maandishi. Kuna nuru inaingia. Kuna maisha yanaingia. Hiyo process ya ndani wewe unaweza usio unaiona. Ile process inayoendelea ndani ni kama vile ambavyo umekula hauoni kinachoendelea. Lakini kumbe umeachilia maisha ndani yako. Umeachilia nuru ndani yako. Unashangaa unaanza kupata watu, unaanza kupata vitu, unaanza kuona sawa sawa kama Mungu anavyoona, sio kwa sababu nyingine yoyote ila kwa sababu ya ulichokula kimebadilika. Ndani yake kulikuwemo na uzima na maisha. Anasema na huo uzima haukuwa kitu kingine, lakini ulikuwa ni nuru ya watu. Anasema hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Halikuiweza. Kwa kama unataka giza lisikuweze kwenye maisha yako, kama unataka mambo yako yaende kama unavyotaka, hauhitaji kutumia msuli mwingi, ila unahitaji nuru, unahitaji neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Unalihitaji neno la Mungu, sababu neno la Mungu ndio kitu pekee kilichothibitishwa vizazi kwa vizazi, kilichothibitishwa over cultural experiences mbalimbali. Yaani neno la Mungu ni lile lile Arabuni, Afrika, the very same, linafanya kazi vile vile. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hili neno unapoliingiza, haijalishi uko kijijini ama uko mjini, uko Afrika ama uko Marekani, linaweza kukupa matokeo yale yale yaliyompa mtu wa Marekani, yakupa matokeo yale yale hapa. Kwa sababu hili neno likiingia ndani yako, hii nuru ikiingia ndani yako, nasema hivi, giza halikuwezi. Bwana asifiwe. Giza halikuwezi. Ukiona kuna giza lolote linakuweza, ongeza nuru. Bwana asifiwe. Nasema ukiona kuna giza lolote linakuweza, ongeza nini? Ongeza nuru ndani yako. Kwa hii nuru itakusababisha ama itakupelekea kupata ama kupenya unapotaka kupenya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa nuru ndio kitu ambacho unakihitaji. Nuru ndio kitu pekee ambacho ndio kinaweza kikakutoa. Na ndio maana sisi Living Water, na kitu ambacho Baba Apostle Ndegi anakisisitiza mara zote, na ndio wimbo wetu, soma neno. Haleluya. Soma neno. Kwa nini? Kula nuru. Yaani maisha yako hayategemei kuwekewa mikono. Kuwekewa mkono ni jambo la kimatukio tu, just once. Haleluya. Haleluya. Hauwezi ukaishi kwa kuwekewa mikono. Sasa tunawekea watu mikono, lakini hauwezi ukaishi tu kwa kuwekewa mikono alafu nani huko mtupu. Kwa sababu unapowekewa mkono, in fact unaambukizwa tu nuru anayokuwekea mkono kwa saa hiyo ili kuboost. Sasa ukiwa boosted, inatakiwa tena na wewe ujiboost kwa neno ili uendelee. Na ndio maana huwa kuna nimeshawahi kuona baadhi ya maeneo ambao msisitizo mkubwa ni maombezi. Kitu ambacho nimegundua, unakuta mtu yule yule pepo lile lile every week linatolewa leo, wiki ijayo tena linatolewa, wiki ile tena linatolewa, the very same demon. Na ni kweli lilitoka, lakini ni nini ambacho kinasababisha hili kitu kila siku kipo? Ni kwa sababu huyu mtu hana nuru ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo la kufanya baada ya kupokea nuru ya Mungu. Kuna jambo la kufanya baada ya kupokea muujiza. Hilo jambo ni kuingiza nuru. Haleluya. Kwa sababu nuru itakao kukupa maisha. Mimi huwa nawaambiaga watu, nasemaga hivi, hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kutajirika kwa kubeti hata apate bilioni. Kwa sababu pia kuna maskini wenye hela nyingi. Haleluya. Mimi nishawahi kuona watu wameshinda milioni 100. Si mnaonaga watu wanabeti kwenye jackpot, sijui kwenye nini, wanabeti, wanapata vitu. Lakini huyo mtu kupata hiyo hela, yani ukiwa maskini ndani ukapata hela nyingi nje, it is a matter of time ita decrease mpaka kwenye level yako. Hizo hela zitahakikisha, zitakwambia twende Mlimani City, twende sijui, zitahakikisha zina ku decrease to the level of your light. Haleluya. Ukimchukua mtu ambaye ana ufahamu, ambaye ana neema, ambaye ana nuru ndani yake, ambaye tayari ana vitu ambavyo vya kuonekana, ambaye ile nuru imemletea vitu. Bwana asifiwe. Alo, nitoe tu mfano wa kawaida, mama yangu nikutoe mfano, labda mama yangu Pastor Magi. Ukichukua utajiri wote alionao ukaweka pembeni, ni swala la muda, it's a matter of time, atarudi pale pale. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye ana nuru, ukimuondolea vyote isipokuwa ile nuru, ile nuru still itavivuta vile vile vitu na kuzidi. Lakini ukiwa huna nuru kaletewa vitu, Yaani hivyo vitu ni swala pia la muda, vitaondoka. Ndio ile unasikiaga aisee, yule mzee anayetembea na kanda mbili, moja ya blue moja ya kijani, zamani alikuwa na hela. Hapa kijijini alikuwa ni the master nuru. Haleluya. Maisha yakitiwa giza, haijalishi unamiliki nini. Mwambie jirani yako unahitaji nuru. Mwambie unahitaji nuru wala sio kitu kingine. Haleluya. Mwanzo wa sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Sema hapo mwanzo. Soma Mwanzo 1:1 mpaka 4. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na roho na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji. Mstari unaofuata anasema Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Na process yote hiyo mpaka Roho Mtakatifu yupo, hakuna kilichotokea. Kulikuwa kuna giza, kulikuwa kuna utupu, kulikuwa kuna ukiwa. Na Mungu alikuwa kwenye agenda ya kufanya creation, ya kufanya uumbaji. Mungu ndani yake kulikuwa kuna miti, kulikuwa kuna wanyama, kulikuwa kuna mtu, kulikuwa kuna vyote unavyoviona vilikuwa ndani ya Mungu, anataka kuviachilia nje. Lakini the very first thing alifanya, jambo la kwanza Mungu alifanya, ule mstari wa 4 akasema na iwe nuru, let it be light. Kwa nini na iwe nuru? Mimi Mungu siwezi kufanya kazi sehemu yote yenye giza. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ni kuachilia nuru, ni kutamka na iwe nuru kwenye hilo eneo, ili ya kwamba inapokutokea nuru basi na mimi Mungu niweze kufunction, niweze kutenda kazi, niweze kuumba miti. Sasa kama Mungu ambaye ni Mungu Alfa na Omega hakuweza kufanya kazi kwenye kitu chochote mpaka nuru ilipokuwepo. Sasa wewe kwani una fight kwanza na kufanya biashara wakati bado hauna nuru ndani yako? Si bora uchukue huo muda ujiunge kwenye transformation class, ukae siku ngapi, sio ni 40, uingize nuru kwanza, alafu utoke hapo uende kama tai. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba bali wale wamngojeao Bwana watavikwa nguvu mpya. Anasema watakwenda kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Lakini sio watu wote, ni wale wamngojeao Bwana. Tunamngojeaje Bwana? Tunamngojea Bwana katika neno. Kumngojea Bwana sio kumngojea kitandani umelala. No, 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 no. Waiting upon the Lord is waiting upon the word. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamsubiria Mungu sio mahali pengine popote. Kwa kama kuna mahali nataka kumsubiria Mungu, hapo mahali panaitwa neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu ndio mahali pa kumsubiria. Anasema ukishamsubiria hapo mwanangu, anakwambia hivi, utakwenda kwa mbawa, sio kwa miguu. Kwa mbawa kama tai. Maana of course hasa kwa sisi vijana huwa inafikaga hatua tunakuwa tunasonona. Yaani umemaliza chuo, umekaa for some years, alafu unakuta classmate wako anaendesha ndinga. Unageuka hivi, classmate wako mara yuko Dubai, mara yuko US, alafu wewe ni kama vile una struggle. Kuna namna hivi huwa inakuprovoke kitu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sasa kama hujui utajikuta unahangaika kupata hivyo vitu. Kumbe unatakiwa wewe kama mtoto wa Mungu ni kuhangaika kupata kitu ambacho kinaleta vitu. Sio kama unanisikia? Kupata kitu chenye kuleta vitu. Mimi nilikuwa na tafakari, nikawa namtafakari baba Apostle Ndegi. Nikasema hivi, nikawa najiambia, I was talking to myself. Nikajiambia, unajua Apostle Ndegi hata tukamchukua hapa tukampeleka kijijini, ni swala la muda watu watatoka mjini kufuata nuru yake kijijini.
Yaani watu watafunga safari kutoka town, watafuata nuru kijijini. Kwa sababu kinachosababisha watu waje kwenye maisha yako sio kitu kingine chochote ila it's a light. Hallelujah. Ndio maana aliondoka hapa bila chochote. Yaani aliacha kila kitu hapa akaenda zake Mwanza. Na anamefika kule ana kila kitu. Hallelujah. Kwa sababu nikimwongelea Mathayo unaweza usiwe unanielewa. Bwana asifiwe. Baba hakuchukua hata waya. Yaani hata waya, hata cable. Hakuchukua chochote. Aliondoka kwa sababu yeye ni nuru. Akafika pale, nuru ile inaangaza. Watu wanamjilia. Haleluya. Na kuna watu wengine wanatamani wahame kwenye sehemu walipo, waende mahali ambapo baba yupo. Kwa nini? Penye mzoga ndio tai huwa wanatua. Penye mzoga ndio tai wanatua. Yaani tafuta mzoga, tafuta light, tafuta nuru. Haleluya. Haleluya. Acha kutafuta yani. Kuna wale watu ambao wanatumaga message zile za anataka save my number ili tuone, yani so that you can see my status and I can see yours. So unajua wale, yani anatafuta mafollower. Bwana asifiwe. Hauhitaji kufanya hivyo vitu. Unahitaji kuwa na nuru tu, watu watakutafuta. Wataijilia nuru yako. Wataijilia tu nuru yako. Mimi huwa nawaambiaga watu hasa ambao wanafanya business kanisani. Nawaambia hivi, watu hawauzi kwa sababu wana duka. Unaweza kuwa na duka alafu watu wakaona unauza vitenge, wakapita wakaona unauza vifaa vya ujenzi. And in fact kuna binti yangu, kuna binti mmoja pale kanisani, wakati nafundisha hichi kitu akaniambia, "Pastor, this is right." Akasema kuna siku moja nilikuwa ofisini kwangu, yeye anafanya biashara ya kuuza samaki na watoa Mwanza. Akasema wakati kuna mama mmoja akapita akaenda kufanya, akawa anarudi ana mizigo. Alipofika pale akaanza kushangaa, akasema, "Ah, mbona umechelewa kufungua? Mimi nimepita hapa ulikuwa umefunga. Kwa mimi niende kanunue duka la kule mbele." Amepita ameona duka wakati yeye mwenyewe ambaye anauza amemwona anapita dukani kwake, ila yule alikuwa anapita ameona duka limefungwa, maana kulikuwa kuna giza. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa the very promotion you can do in life ni kuwekeza nuru ndani yako, ni kuwekeza neno ndani yako. Haleluya. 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 Vinginevyo utajikuta tu una struggle, una struggle, una struggle, una struggle, una struggle. Na mambo hayatokei. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa kabla hujafanya chochote, hakikisha una nuru. Usiinuke inuke tu kabla ya kuja nuru. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekujilia. Inuka, arise, shine. Kwa nini arise shine? Kwa sababu kuna nuru kwanza imekujilia. Maana kama nuru haijakujilia usiinuke. Wait on the Lord. Kaa hapo, ingiza nuru. Nuru ikishakujilia, nuru ikishakujilia, inuka kafanya biashara. Inuka kaoe au kaolewe. Inuka kafanya huduma. Haleluya. Kwa sababu kama huna nuru utajikuta unafanya vitu vya kijinga. Unafanya vitu vya kijinga kwa sababu tu una giza tu fulani ndani yako. Na hilo giza inakati cross kote tu. Hata kwa sisi watumishi kuna watumishi wengine sisi unakuta tu mtu mjinga. Nakumbuka juzi nimetoka, wakati nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya jambo la leo, nikawa nimeenda sehemu kuomba. Kuna sehemu moja huko Ununio huko, sehemu moja nzuri ina utulivu, ni prayer house. Kwa nikawa nimeenda nimelipia pale, nikawa kwa ajili ya kuomba. So wakati narudi nimefika sehemu moja stendi, nikakutana na mtu anafikiri anahubiri, in fact alikuwa anatukana. Haleluya. Sasa Akaanza kupita, tulikuwa tumekaa abiria hivi. Akaanza kupita anawawekea tu mikono. Afika wangu nikaupushi mkono wake. Akaniambia kuanzia leo nimekuwekea X, wewe una kiburi sana. Yaani nikamwangalia nikasema huyu ni mjinga. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye kichwa chake. Hana, yaani anataka kuwekea, yani anasema mimi ni baba yako. Nikamwangalia, mimi sina baba kichaa. Haleluya. Yaani swala la kuwa mtumishi wa Mungu sio mandatory, sio kigezo cha kuwekea watu mikono tu, yani everybody unamwekea mkono. Yaani mimi kichwa changu sio chapati yani. Haleluya. My head is not chapati. Kichwa changu sio cha kwamba you can just put your hand. Kwa nikampa, yani nikampush. Kwa sababu najua siri ya kuweka mkono, najua I know the mysteries of hands. Kuna kuhamishiwa vitu kwa kuweka mkono. Kwa hiyo huwezi kuniwekea tu mkono barabarani. Alikuwa anahubiri anatukana tukana pale, sijui mashoga, sijui nini, sijui vitu gani. Kwa hiyo nikamwona tu ana akili, lakini mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ni mtumishi ambaye ni mjinga. Kwa kumbe angeingia, angekuwa na nuru ndani yake, the gospel angehubiri gospel vizuri. Sababu wakati mwingine watu tunamwaibisha Yesu. Unajua Injili ni kama kazi ya wanaita nini watu? Ni marketing. It's a marketing. Kwa kama hujui how to market ulicho nacho, utakuta watu wanatukana bidhaa hata kama ni nzuri. Kwa sababu wewe ueleweki na unachokisema kuhusu bidhaa pia hakieleweki. Kwa unakuta watu wanatukana Ukristo, wanatukana wokovu, sio kwa sababu wokovu ni mbaya, ila ni kwa sababu ulivyojipackage huna nuru. Kwa hiyo ukienda watu hawaoni chochote. Haleluya. Watu wanaona ujinga ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi huwa nafikiri kati ya watu ambao wanatakiwa wawe na neno jingi kuliko mtu mwingine ni mtu anaitwa mwinjilisti, mtu ambaye anaenda kuhubiri. Haleluya. Yaani uwe na nuru nyingi sana ndani yako. Sio kwa maana utaenda kuhubiri tu kwa maana ya kusema maneno, mistari mingi, lakini ile nuru iliyoko ndani yako itageuka kuwa hekima ya kujua what to do. Hata kwenye biashara utajua nini cha kufanya, ufanyeje, ufanye wapi. Ile nuru inakupa, inakupa, inakupa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nuru, nilikuwa nasema asubuhi, ukiwa ni mtu ambaye una nuru, kwanza sio mara zote utahitaji kuongea. Ile nuru yako, yani nuru huwa haijifichi. Ile nuru huwa inaathiri tu. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimekuwa najifunza hata kwenye eneo la healing, kwenye eneo la uponyaji, huwa kuna wakati huwa nawahudumia watu kwa simu. Sasa kuna mtu anaweza kana amenitafuta, ana shida fulani, labda anaumwa, let's say. Na wakati huo kweli anaumwa. Akianza kuongea na mimi kabla sijamuombea, anasema lakini pastor, sikii tena kile kitu kwa kinaniuma. Haleluya. Kwa sababu ile presence, ule uwepo wako tu unaachilia nuru. Ule uwepo wako tu unaachilia nuru. Unaachilia maisha. Watu wanaweza kuona nuru yako. Kuna mahali unaweza ukafika hata hujaongea kitu, kulikuwa kuna faraka, faraka imeondoka. Kwa nini? Umeathiri. Sababu kazi ya nuru ni kuimpact. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nuru yako ina impact maeneo, ina impact miji, ina impact mataifa. Haleluya. Haleluya. Lakini anza kuimpact kwanza maisha yako. Bwana asifiwe. Moja kati ya kitu ambacho mimi nilijifundishwa ni kwamba unaposoma neno usome kwa ajili ya kwanza ya wengine. Soma kwanza kwa ajili ya maisha yako. Maana yake nuru Lazima kwanza ianze kuathiri maisha yako kwanza. Maisha yako kwanza yaende kwanza. Kwa sababu huwezi kumpeleka mtu mahali ambapo hujafika, wala huwezi kumpa mtu kitu ambacho hauna. Kwa hiyo nuru acha kwanza ikuathiri kwanza wewe kwanza. Ile nguvu katika nuru ikuathiri kwanza wewe, afu wewe uanze kwenda, uanze kutanuka katika jina la Yesu. Haleluya, mpigie Yesu makofi. Sasa kuna mambo ambayo nataka niongee kwa kifupi kwa muda ambao umebakia, ambao nuru huwa inafanya kwenye maisha ya mtu. Kuna mambo ambayo huwa nuru inafanya kwenye maisha ya mtu. Jambo la kwanza, huwa nuru ina determine, huwa inaamua kiwango cha ukuaji, growth. Ina determine growth. Kwa ukitaka kukua unahitaji nuru. Maisha ya ukuaji ni maisha ambayo yanahitaji nuru. Kama hakuna nuru hakuna kukua. Na kama hakuna kukua kuna kudumaa na kufa. Kwa ili maisha yako yasife unahitaji nuru ya Mungu. Utaandika Luka 2:52. Luka 2:52 anasema, kwa nisome hapa Luka 2:52. Anasema naye Yesu akazidi kuendelea. He was increasing. He was growing. Anasema akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Haleluya. Yesu alikuwa ni mtu wa nuru. Tangu udogo wake alikuwa ni mtu wa neno. Yaani ukiona Yesu pale kwenye Luka ile sura ya 4 anazungumza na Ibilisi. Ibilisi anampa majaribu, anasema imeandikwa, imeandikwa. Yale zile alikuwa anamwambia Yesu, alikuwa anamwambia adui imeandikwa, haikuingia ndani yake automatically kwa sababu yeye ni Yesu. He was learning, he was reading scriptures. Hallelujah. Sababu kumbuka pia alikuwa ni mtu, alikuwa ni mwili. Kwa hiyo ilimchukua kuingiza nuru. Anasema hivi, hata kwa sababu hiyo sasa anasema Yesu akakua, akaendelea katika hekima na katika kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mtu mwenye nuru ni mtu ambaye ukuaji wake wa kimo chake unaelekeana pia na hekima yake. Kuna msemo mmoja nikaona wameandika, wanasema hata wazee pia uzeeka. I mean, hata wajinga pia uzeeka. Shakuonaga msemo mahali. Manake unaweza ukakua kwenye age, kwenye kimo, kwenye stature. Ila ukawa ni mjinga, ukawa hauna hekima. Kwa nini? Kwa sababu ulikwepa nuru. Kwa ile nuru haionekani kwenye maisha yako. Tukiangalia umri wako ni mkubwa, lakini tukikusikiliza maneno yako ni mtoto. Ndio maana wanasema watu huwa hawachukii watoto, watu wanachukia utoto. Haleluya. Watoto tunawapenda, ambacho watu kipendi ni utoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoona mtu mzima anafanya mambo ya kitoto, automatically unajua huyu mtu hajakuwa. Kwa nini hajakuwa? Kuna nuru fulani imekosekana kwenye maisha yake. Kwa ili ukue unahitaji nuru. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, nuru ni nguvu ndani yako. Na The light is the power in you to affect changes in you and around you. Ni nguvu ile ambayo iko ndani yako ambayo kazi yake huwa ni kuathiri mambo ndani yako na kwenye maisha yako na kwenye mazingira yako na kwa wanaokuzunguka. Bwana asifiwe. Isaya 60:1-3. Isaya 60:1-3. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari wa 3 anasema, na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Nimesema light, nuru ni nguvu ndani yako. Ni nguvu ndani yako. Kumbuka kule nilipotoka kwenye kitabu cha Yohana 1 ile 4 na 5. End product ni nguvu ya neno. Sasa hii neno, hii nuru huwa inageuka kuwa nguvu kwako. Kwa ile nguvu, moja kati ya nguvu kuna the power to become, si ndio? Kuna ile nguvu inakufanya uwe kitu fulani. Alafu na ile nguvu, the power to overcome, nguvu ambayo inakusababisha uweze kushinda mambo, kuvuka kwenye masuala mbalimbali. Haleluya. Kwa hizi nguvu zote inategemeana na kiwango cha nuru ulicho nacho. Kwa kile kiwango cha nuru kilicho nacho ndani yako kinaanza kuathiri watu, kinaanza kuathiri mazingira, kinaanza kukuletea vitu, kinaanza kukuletea watu, kinaanza kukuletea amani. Vyovyote unavyovitaka vinaanza kuja kwenye maisha yako kwa sababu ya hiyo nuru ndani yako, ile nguvu ya nuru. Kwa ile nuru ni nguvu ndani yako. Nilikuwa naongea nikawa nimetoa story fulani. Kuna siku niko kwenye safari naelekea Moshi, kijijini kwetu huko. Sasa naelekea kule, nilikuwa kwenye gari, akatokea mjasiriamali mmoja anafanya biashara kwenye gari. Na wakati ameingia, alipoanza kutangaza biashara yake, nikaona ya kwamba huyu mtu ni mganga. Kwa sababu akawa anafanya tu uinjilisti wake wa kiganga na kuuza vitu vyake vya kiganga kwenye gari. Kwa hiyo alipoanza kuongea, nilipogundua nikasema nuru yangu hapa inabidi kwanza niiweke juu, ili ya kwamba ili giza liloingia humu ndani liondoke. Kwa sababu ninajua unachokijua ndicho kinachokutokea, unachokijua ndicho unachokipata. Kwa hiyo nikawa najua huyu mtu ndani yangu, wala sikuongea wala sikumsemesha. Nikawa najua ndani yangu ya kwamba, nikamfukuza kutokea ndani yangu ya kwamba atoke, na nikasema ya kwamba huyu mtu, huyu mganga akisogea mahali nilipo, akinikaribia, chochote kimtokee. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa cha ajabu ni kwamba kilichotokea, jambo alikuwa anafanya biashara. Kwanza, jambo la kwanza, alishindwa kutembea ili kuuza bidhaa. Sasa nilikuwa nimekaa katikati na nilishamwekea ukuta, na watu walikuwa wameshaanza kumsikia, watu walishaanza kuvutwa. Kwa kwanza akaanza kupata shida kunigeukia. Haleluya. Uwezo kageukia, yani giza haliwezi kageukia nuru, inabidi tuliondoke. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni practical, hiyo ni practical side ya nuru. Yaani giza haliwezi kukugeukia. Ukiona wewe ni binti alafu akina Juma tu ndo wanakufuataga, there is something wrong with you. Umeokoka alafu every day Juma sijui Sele Something is wrong with you. Yaani wanaanzaje? Wale kwanza wanaanzia wapi?
Kuna nuru hauna. Haleluya. Yaani nakwambia hivi, kuna nuru hauna. Sasa I'm not here to condemn you. Siko hapa kwa ajili ya kucondemn, hapana. Yaani nakwambia hivi, unapokuwa na nuru utakuwa shahidi yangu. Kuna watu wataogopa kukusogelea, sio kwa sababu umewatishia. Ile nuru inawaondoa kwenye cycle. Haleluya. Watu waovu hawawezi kukusogelea kama una nuru. Labda upeleke nuru yako kwa ajili ya kuwaleta kwa Kristo. Haleluya. Haleluya. Kuwa na nuru mwanangu. Hiyo nuru ndio nguvu yako. That is your power. Ndio uwezesho wako wa ndani. Inawezekana wewe unasoma ama ulisoma na hauna mtu ambaye unamjua kukupeleka mahali. Unataka kwenda mahali. You want to go somewhere. Nuru ndio itakupeleka, itakutambulisha. Umenikatalia. Mimi nakumbuka wakati nasoma baada ya kumaliza chuo. Of course kabla ya kumaliza ile semester ya mwisho. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa sieleweki shule chuoni kwa sababu mimi nilikuwa ukinikuta chuoni kama siko darasani, kwanza kwenye bega langu hapa kuna kinanda, that's first thing. Yaani nilikuwa mtu wa ibada ibada hivi. Kwa hiyo sikuwa na connection za maana. Yaani sikuwa na connection hizo, yani mimi nipo tu. Ibadani naenda. Nikisikia sijui kuna mkutano wapi tunaenda. Yaani tulikuwa wazururaji wazururaji, tulikuwa tunaonekana kama tunazurura zurura hivi. Mara tumeenda Morogoro. Kipindi hicho niko na mama yangu Pastor Winnie. Twende huku twende huku, tukahubiri huku tukahubiri huku. Sasa lakini kitu ambacho cha ajabu kilichotokea, Mungu aliniletea mtu fulani ambaye ni mlevi, mtu tu hatukuwa tunaendana sana, lakini nikasema okay, hapa nini kinatokea? Sasa kuna watu wanasemaga hivi, kuna watu wanaamini hivi kwamba bado kuna sehemu kuna connection. Yaani watu ambao wanakunywa kunywa hivi ndio wanaongea madili ya hela kuliko walokole. Kwa hiyo tunaonekana kama vile hakuna mahali tunaenda, tupo tu. Sasa kumbe ndo ile nuru ilikuwa inanitambulisha mahali. Siku moja nimekaa nilikuwa naandika research proposal, niko chumbani kwangu. Ghafla jamaa akaja speed chumbani kwangu, akaniambia, "We Jose, hem toka hapo, funga laptop." Nikamwambia, "Niko busy hapa, unaona toka bwana, unataka hela hutaki?" Nikamwambia, hela nataka, ila pia na research pia nataka kuandika. Akaniambia, bwana kuna issue. Tukaenda kule, kulikuwa kuna watu fulani, kuna Wamarekani fulani walikuwa wametoka John Hopkins, walikuwa wanatafuta watu wa kufanya nao kazi fulani. Haleluya. Mimi sikuwahi kupeleka cheti. Sijui cheti. Yaani niliajiriwa kwa sababu kwanza baada ya kumaliza chuo nilipata ajira bila, kwa sababu gani? Kwanza nilikuwa sijamaliza ada. Kwa hiyo cheti changu akawa amekihold. Haleluya. Kwa hiyo mimi mshahara wangu ndo yani mshahara wangu baada ya kupata kazi ndo nikaenda kukombolea cheti. Haleluya. Lakini ni nini? Ile nuru ndo ilinipeleka. Haleluya. Ile nuru kwa ndo ilinipeleka. In fact mimi sijai kufanya kazi na Mswahili yani. Kazi zangu nyingi mimi zilikuwa ni miradi ya Marekani hivi nini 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 huko. Kwa nini? Because of the light I had. Ile nuru niliyokuwa nayo ndio ilikuwa inasababisha hata aina ya watu waliokuwa wanakuja kunipa issue, wao ni watu wa aina fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. In fact hata sisi watumishi wa mimi nasemaga aina ya watu ulionao kanisani ni aina ya ufahamu ulionao. Na ndio maana ukienda kwenye makanisa utakuta watu kwenye kila kanisa, kwenye kila huduma watu wao wanafanana. Tanikatalia. Hata hapa pia tunafanana. Haleluya. Kule Iringa tuko Iringa tulikuwa tunaambia, lile kanisa la watu weupe wakati kuna watu weusi tu vizuri. Bwana asifiwe. Ndio maana utakuta unaenda mahali unakuta ni kanisani lakini ni kama watu kama wana huzuni, wamejifunika funika makanga kama wako msibani. Kwa nini? The level of understanding, the level of the light of the leader inaathiri huko kote huko chini.
Bwana asifiwe. Haleluya. Alivyo baba ndivyo alivyo watoto. Anachokifanya baba ndicho ambacho anakifanya hata mtoto atafanya the same, atakuwa na matokeo yale yale. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa ukiona mtoto anazalisha kitu ambacho wewe hauna, huyo sio mtoto wako. Hata kama anakuita baba. Bwana asifiwe. Yaani ifike mahali kwa kiwango cha nuru tulichonacho, popote ukienda, kabla hujitambulisha matokeo hapa, sema wewe ni wa Living Water. Wewe ni wa Living Water. Kwa nini? Kwa sababu kila eneo lina namna, lina vitu vyake ambavyo vinazalishwagwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa haijalishi unakuja hapa ukiwa namna gani, ila inajalisha unatoka ukiwa nini. Ukikaa hapa na kukaa kwenye kile ambacho kiko hapa, utatoka na kile ambacho madhabahu hii huwa inatoa. Bwana asifiwe. Na najua kwa hapa najua mnazo shuhuda nyingi, watu walikuja hapa wakiwa tu ni namna gani, lakini ile nuru iliyoko hapa imeathiri maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Natamka katika jina la Yesu, kwa kadiri ya nuru katika madhabahu ya Living Water Center Ministry. Najiungamanisha na hiyo madhabahu na hiyo neema ya Apostle Onesmo Ndegi. Nasema na ikawe nuru kwenye maisha yako. Nasema na ikawe nuru kwenye maisha yako. Haijalishi umekujaje, ila inajalisha unatokaje. Nasema utatoka ukiwa na nuru nyingi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kimsingi giza, anasema na mataifa, anasema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Nuru haipo kwetu kutupoteza. In fact we need darkness ili to shine. Bwana asifiwe. Nuru yani kunapokuwa kuna giza, hilo giza lipo kwa ajili ya kukutambulisha. Kunapokuwa kuna changamoto kwenye eneo lolote la maisha, kwenye shughuli zako, kwenye familia yako, chochote, popote kunapokuwa kuna giza, hilo giza limekuja for one reason, kukutambulisha, mataifa wakujue, kwa sababu huwezi kutoa masuluhisho mahali ambapo hakuna changamoto. Kwa lazima kuwe kuna giza ili utoe nuru. Haleluya. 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 Ndio maana nuru sio kutokuwepo kwa giza, ila giza ni kutokuwepo kwa nuru. Yaani uhitaji maombi na mfungo kutengeneza giza. Haleluya. Uhitaji kufunga na kuomba giza lije. Kwa sababu giza isipokuwepo nuru tu, giza yenyewe lipo tu automatic. Yaani lipo tu. Kwa giza lipo, lakini nuru inapoingia ndio huwa giza linaondoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii nuru ninapo naizungumza sio absence of darkness. Yaani hapa ndani kuna giza, sema unaona vizuri kwa sababu tu kuna nuru, kuna taa. Bwana asifiwe. Ila giza liko hapa hapa. Ukitaka kujua hilo, zimisha taa. Utagundua kwamba kuna namna, kuna kagiza. Zimisha taa, zimisha jua, utaona tu giza linakuja lenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana hakuna mtu ambaye huwa anajibidiisha kuwa vibaya. Yaani maisha magumu au makuwa vibaya is something natural. It comes kama lakini mambo ili yaende kuna kitu cha kufanya, kuna nuru ya kuiingiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Utaandika Mathayo 5:14. Nakaribia kumaliza. Mathayo 5:14. Haya maneno ya Yesu anasema, Anawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yaani sisi, yaani mimi sio, wewe sio Jose, wewe jina lako unaitwa nuru ya ulimwengu. Wakati watu wanakuona wewe ni fulani, lakini mimi nakuona kwamba wewe ni nuru. Na anaendelea anasema kwamba mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Huwezi kufichika ukiwa juu ya mlima, yani ukiwa, maana hii nuru yako inawekwa kileleni. Hauhitaji kujitambulisha, nuru yenyewe inakutambulisha. Haleluya. Nikasema kwamba hauhitaji cheo ili uathiri. Uhitaji kuwa manager ili uathiri. Unahitaji tu kuwa na nuru. Huhitaji kuwa sijui supervisor, sijui kuwa kitu gani. Huhitaji kuwa mbunge. Huhitaji kuwa rais ili uathiri. I'm not saying kuwa hivyo ni kitu kibaya, hapana. Inaongeza pia influence yako. Lakini kutokea chumbani kwako unaweza kuathiri hata taifa. Kutokea chumbani kwako unaweza kuathiri ulimwengu. Issue ni nuru, na nuru kiwango gani? Nuru yako inaweza kufika wapi? Ndio maana kuna taa zina watts mbalimbali, kuna watts 50, kuna watts 100. Kwa nini? Ile nuru yani ile watts iliyoko ndani yake inaelezea hiyo taa itamulika mpaka wapi. Bwana asifiwe. Itamulika mpaka wapi? Na kwa mwanga kiwango gani? Kwa hiyo unapozidisha nuru, unazidisha area yako ya influence. Ndio maana hata hapa mjini inawezekana wewe unauza chips mtaani kwako. Unauzia chips mtaa, ila kuna mtu anauzia chips Dar es Salaam. Yaani mtu anawasha gari, anaenda kula chips kijiwe fulani hivi. Haleluya. Yaani maana yake hiyo nuru yake imekufikia wewe mpaka huko imekuleta. Why not us? Haleluya. Kwa nini siwe wewe? Ya kwamba nuru yako ikuletee watu kutoka kwenye kila kona, kila kona waje. Waje kwenye kazi, kwenye shughuli zako, waje kwenye biashara yako. Inawezekana katika jina la Yesu. Nasema inawezekana katika jina la Yesu. Na huu ni this is our season of harvesting. Hauwezi ukavuna usichokiona. Hauwezi ukavuna usichokiona. Na kinachosababisha uone sio macho. Watu hawaoni kwa sababu wana macho. Ndio maana ukiingia kwenye sehemu, kwenye chumba chenye giza, pamoja na macho yako huwa huoni. Ndio utakapogundua kwamba kinachoona sio macho. Haleluya. Mwambie jirani yako kinachoona sio macho. Ni nuru ndani yako ndio unayoona. Kwa sababu kimsingi a vision, yale maono, kile unachokiona huwa ni tafsiri ya kitu cha ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini tunaita hii speaker? Yaani hakuna uhusiano kati ya neno speaker na hili box. Kinachosababisha hii tuite speaker, yaani kuna kitu ndani yetu kinatupa tafsiri ya hii tuite speaker. Bwana Yesu asifiwe. Unaita hicho kiti. Yaani hakuna uhusiano kati ya neno kiti na hicho ulichokalia. Ila tu kuna tafsiri fulani ndani yako ndio inakwambia kwamba hichi ni kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachokiona kinategemeana na nuru ulionayo. Watu hawaoni kwa sababu wana macho. Ndio maana huwa mimi sipati shida na mtu anaponitafsiri, kwa sababu mtu atakuona kwa kadiri ya yeye alivyo. Haleluya. Mtu anakuona kwa kadiri ya yeye alivyo. Ndio maana kuna siku moja baba alikuwa anatoa mfano hapa, akamchukua binti yake, mwanae biological, akawa amemshika anatembea naye. Maana yake nini? Kila mtu atatafsiri kulingana na anachokijua ndani. Kwa hiyo ukiona mtu anakuita majina mabaya, yani kimsingi wewe ndani yake ndio kuna ubaya. Haleluya. Haleluya. Lakini mtu ambaye ndani yake kuna nuru ya Mungu atakutafsiri, atakuona kama Mungu anapokuona. Kama neno anapokuona ndivyo atakapokuona. Hata kama baba yako na mama yako wanakuona vingine, mtu mwenye nuru atakuona sawa sawa na neno la Mungu linapokuona. Haleluya. Haleluya.